Ni kuhusu kifo cha Bwana Yesu. Faida yake ni ipi na hasara yake ya kukataa ni ipi? Na hii mada ni yenye ibra kubwa sana katika imani ya Kikristo, ila kwa Waislamu wanajua wenyewe. Sasa sijui nani anapofya kidude, wewe mwenyewe. Mimi nashangaa mkono akafanya nini? Maana Waislamu mambo ni mengi tu, waenda akakung'utwa kivingine. Sawa, maana 52 mbaya. Kwa hivyo jioni ya leo tunazungumzia kuhusu je, Yesu alikufa na akafufuka? Faida na hasara yake ni gani? Prof Kidude, tunaingia katika meza ya mada. Naanza na ndani ya Biblia kuhusu na kuthibitisha kifo cha Bwana Yesu. Na kimsingi ni kwamba mbona tuzungumzie kifo cha Bwana Yesu? Mbona tusiongee ya mitume wengine? Maana Waislamu angawa wangesema tuzungumzie kifo cha mtume wao Muhammad ambaye wanamuenzi sana, wanamwilimbikizia sifa teletele, especially Mwalimu Yusufu, kimsikiliza utafikiri yeye mwenyewe walionana na Muhammad. Lakini hawana haja na hiyo, maana wanajua Muhammad kafa. Ukimuuliza Ibrahimu atakubali kafa, na mitume wengine wote hawana shida na kifo chao. Lakini ukimwambia Muislamu Yesu kafa, hapo atakuambia uongo, Yesu hajakufa. Watakuambia alienda mbinguni mzima mzima, kisha atarudi aje kufa. Hiyo maandiko ya kusema atarudi aje kufa, Biblia nzima, Korani nzima hamna. Kama ipo leo tutajua. Lakini ndani ya Biblia Wakorintho wa kwanza 1:18 Biblia inasemaje? Ukimwona mtu anasema Yesu achafa, Biblia inasema nini? Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya kwanza mstari wake wa 18.
Inasema kwa sababu neno la msalaba
Na iseme, kwa sababu neno la msalaba si msalaba wenyewe, maana hata tungepata zile mbao Yesu alisulubishwa kwazo hazina faida kwetu. Kile kiko na faida ni kile ule ujumbe uliofanyika pale msalabani. Ndio Paulo anasema, rudia,
kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
ndiyo bali ni nini? Unaona ukweli wa maneno. Ukiona mtu anasema Yesu achafa, huyo mtu tayari amepanga kupotea. Lakini kwa wale ambao wanaokubali ujumbe wa msalaba ni nguvu ya wokovu kwa wanadamu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu mkutano umekuja barabarani ili tufahamishe ndugu zetu kibinadamu Waislamu, ili waweze kumkubali huyo Bwana Yesu, wapate msamaha wa dhambi na kisha wafikie uzima wa milele. Mbona Yesu afe? Waibrania 2:14. Mbona tunazungumzia Yesu kufa?
Kitabu
Waibrania 2:14. Faida ya Yesu kufa ni gani? Soma.
inasema hivi 2:14, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili.
Ndiyo. Safi. Watoto wameshiriki damu na mwili. Ukitaka kujua ipi ya Adam na Hawa waliofanyaje? Walikula tunda wakalaaniwa kufa. Ndiyo Ayubu 14:1 anasema yeyote anayezaliwa na mwanamke siku zake ni chache, maanake atakufa. Na kwa sababu Yesu katika uungu wake hawezi kufa, ndio Paulo anatufahamisha ipi? Rudia 2:14.
Inasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
Kwa kuwa sisi zote tumerithi damu na mwili kutokana Adam aliyelaaniwa kufa, ndiyo
yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo,
huyo Yesu pia ameshiriki hii damu na mwili ambayo inaweza kufa. Endelea.
ili kwa njia ya mauti
Ili kwa njia ya mauti
amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
nani? Bwana Yesu asifiwe. Nao ndio ukweli wa maneno.
Najua hata mwalimu mwenza anayenisomea amesema amina. Ni ukweli wa maneno ya kwamba huyu Yesu ameshiriki damu na mwili ambayo inaweza kufa, ili akifa amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, ili afanye nini? 15.
15 hapo hapo, awaache huru wale ambao
Hey. Ili aweze kuweka huru wale ambao
kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
ndio. Na ni kweli Yesu alikufa na akafufuka, ndiye akatangaza ushindi kwa wote watakaomkubali, hasa kifo chake pale msalabani, wapate msamaha wa dhambi na mwisho wapate uzima wa milele, wawe huru na wao wamshinde shetani vile mwenyewe alivyomshinda. Ni ukweli Yesu kamshinda au? Ufunuo 1:17, 18, 19.
Haya, Ufunuo wa Yohana 1 10 na ngapi mwalimu?
Enda haraka. Hey. Hey. Anzia 18 basi.
Haya, 18 hii hapa.
Naam.
Inasema, na aliye hai,
Naiseme. Anza 17 itupe taarifa vizuri.
nami nilipomwona
Yohana anasema katika ndoto alipomuona huyu Yesu kama alafu
nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa,
aya akasemaje? Hey. Ndiyo. Naam. Kumbe Yesu anashuhudia hata akiwa mbinguni, anaambia Yohana akiwa kiziwa cha Patmo ya kwamba Yohana, sikiza hii, nami nalikuwa nimekufa. Yesu mwenyewe akashuhudia. Lakini utasikia maskini ya Mungu mmoja atasimama hapa aseme la, wakati mwenyewe anakiri. Unajua Waislamu wanashangaza, hata anaweza geuka aniambie jina langu si Kazimiri, anipandikie lingine, na mimi ndiye najua jina langu. Unacheza nao watu. Yesu anasema nami nalikuwa nimekufa. Endelea.
natazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Ni lini? Teremka na andiko. Hey. Na ndio ukweli wa maneno. Funguo za mauti na kuzimu Yesu akatoa wapi? Alipokufa siku tatu na kufufuka, akamshinda shetani na uwezo wa mauti. Ndio sababu anatangaza sasa si shetani aliye na mamlaka juu ya mauti, bali ni Bwana Yesu alionayo, maana amekufa na amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu Waislamu wanadanganya kwamba Yesu atakufa ili wapaki na dhambi zao, lakini ufaida ni kwamba tumewatangazia hapa barabarani ili wajue kweli, wakipotea wapotee kwa hiari yao, lakini ukweli umefika, uongo umejitenga. Tuulize ndani ya Biblia bado huyu Yesu kafa au? Maana kuna ushahidi mwingi. Kitabu ni cha Yohana, sura yake ni ya 10 na ngapi? 8, anza na 30. Yaani mimi nangojea andiko moja tu leo hapa lishuke, ima ndani ya Qur'ani ama Biblia. Andiko moja tu, Yesu hakufa. Basi twende
Inasema
anzia 18. 18:30, samani.
wakajibu wakamwambia, kama huyu asingekuwa mtenda mabaya tusingemleta kwako.
Hey. Naam. Ndiyo.
Basi Pilato akawaambia, haya, mtweni nyinyi mkamhukumu kwa ile torati yenu.
Pilato akawaambiaje? Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Wayahudi wakamwambia, sisi hatuna ruhusa ya kuua mtu, ili litimie lile neno lake Yesu alilolisema, akionyesha ni mauti gani atakayokufa.
Ndiyo. Ndiyo. Twende. Atakayokufa 19:30. Naona kama sio 19 hapo hapo tu 30.
Haya, hii hapa inasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema, imekwisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Halafu yaani mimi nangojea aya itakayopinga hii. Maana kuinamisha kichwa na kusalimu roho yake kwa Kiswahili, hii ni Kiswahili cha ndani, kwa Kiswahili chepesi, akafa ama akakata roho. Sasa mimi naomba aya moja leo isomwe, Yesu hakufa. Kwa hivyo ndani ya Biblia nimeshuhudisha takribani maandiko matatu mane ya kwamba Yesu kafa. Swali, kafufuka au? Mathayo 28 anza na 5.
Mathayo
Mathayo 28 aya yake ya 5. Soma.
Haya, ninayo hii hapa, inasema malaika akajibu akamwambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Safi. Aje. Ndio. Ndio. Malaika anashuhudia Yesu kasulubiwa. Na ndiye anawapa wale wanawake taarifa ya kwamba anajua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Malaika hajawahi sema uongo, kila wakati anasema kweli. Soma.
Hayuko hapa,
Malaika anawaambia hayuko hapa kama.
kwani amefufuka alivyosema.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo utasikia vioja hapa ati Yesu achafa, na wakati Biblia malaika mwenyewe ameshuhudia akisema ya kwamba Yesu alikuwa amesulubishwa, alikufa, tazama kaburi lake li wazi, amefufuka, yu hai. Si kama Waislamu wananielewa, ndio maana yake. Lakini sasa tunarudi ndani, kabla nirudi ndani ya Qur'ani kuthibitisha Yesu kafa. Tumeona malaika anashuhudia Yesu amekufa na amefufuka. Yesu mwenyewe anashuhudia alikuwa amekufa kafufuka. Qur'ani inatoa onyo gani? 436 Qur'ani. Kuna onyo fulani Qur'ani inaonya Waislamu. Soma haraka.
Sasa inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
436. Naiseme. Soma haraka.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini,
muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake,
Waislamu wanaambiwa
na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake, na vitabu alivyoviteremsha zamani.
endelea na vitabu vya zamani, Taurati, Zaburi, Injili, ndio tunasoma hapa. Endelea.
Na mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu
Sasa sikiza onyo, mwenye kumukanusha Mwenyezi Mungu na malaika zake.
na malaika wake
Mfano, malaika ameshuhudia Yesu alisulubishwa na akafufuka. Mwenye kukanusha hii, endelea.
na vitabu vyake
Na mwenye kukataa ushuhuda wa vitabu vyake ya kwamba Yesu kafa tena akafufuka.
na mitume wake na siku ya mwisho, basi bila shaka amepotea upotovu au upotevu ulio mbali.
Hey, hata ukiangalia hizo kanzu zote wasipomkubali Yesu, siku ya mwisho finali jehanamu abadan, mwisho wake. Maana wanakanusha, wanapinga mpaka Mwenyezi Mungu. Lakini ndani ya Qur'ani inasema hivi, 5:55 Qur'ani.
5:55 inasema
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Rafiki yenu hasa wa kumsafia nia ni Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Naona kama msomaji, hebu ingia 3:55.
3:55.
Hey.
Haya,
Peleka hii. Ati unalipa. Wacha niwaletee Qur'ani ya ukweli. Hizi zingine janja janja hapo. Peleka haraka soma.
inasema
Hii ndio baba ya makorani yote, hizi zingine ni watoto watoto. Soma.
kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Qur'ani inatupa taarifa ya kwamba kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema nini?
ewe Isa,
Ya kwamba Yesu, ewe Yesu.
mimi nakutimizia muda wako wa kuishi,
Kwa Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema atamtimizia Yesu muda wake wa kuishi, alafu
hawatakuua hao maadui.
na ni kweli, maana hakuna mtu anaweza kufa bila amri ya Mwenyezi Mungu. Hawatakuwa ama sijui kama marohani ama vipi. Soma.
Inazidi na kusema ni makufuru, na nitakuleta kwangu, na nitakuleta kwangu.
Na kwa hivyo jambo la kwanza Yesu atafanyaje? Atatimiziwa muda wake wa kuishi, jambo la kimsingi. La pili, anyanyuliwe. Si kama anaeleweka. Soma iko la nyingine nimewaletea babu ya Qur'ani 5:55. Kwa hiyo haya tu 3:55.
Haya, 3:55 Qur'ani
Naona hizo zingine ni watoto wa hiyo. Soma haraka.
inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Ndio aliposemaje?
ewe Isa, mimi nitakufisha,
Nitafanya nini? Ati Mungu atafanyaje?
mimi nitakufisha, na nitakunyanyua kwangu.
Teremka na andiko. Hata Qur'ani nyingine nasema kumbe maana ya kutimiziwa muda hii inatutafsiria, inasema ni kufishwa, kisha la pili anyanyuliwe.
Hakuna vile Yesu atanyanyuliwa mbinguni kama hajavishwa. Si kama naeleweka. Tupe maana yake hapo chini hiyo haya, maana ya kufishwa. Enda.
Inasema, taja ewe nabii pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia ajali yako, yaani nitakufisha kifo cha kawaida.
Hey. Ndiyo. Aje. Ndiyo. Naam. Ehe. Ah, kumbe kufishwa ni kifo. Kumaanisha Yesu angekufa kwanza ndiye anyanyuliwe. Si kama naeleweka. Hata hii Qur'ani nyingine nakubali sasa. Hii mtoto ya Qur'ani uliacha 2240. Maana nyingi tu. 2240. Maana ya kufishwa nini? Kumbuka jambo la kimsingi linalotoa hapa ni kwamba ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema jambo la kwanza, Isa ama Yesu atafishwa kisha anyanyuliwe. Nisikilize vizuri tu, alafu walimu wa Kiislamu wakija waseme uongo ama kweli. Soma 2240.
240.
Safi.
Hii hapa inasema, na wale wanaofishwa, yani wanaokufa
Hey. Kumbe kufishwa ni kufa, wale wanaofishwa maana yake kufa. Ehe.
miongoni mwenu na wakawacha wake.
Hey. Asante. Sasa mwalimu wa Kiislamu akija hapa atusaidie kufahamu hivi Yesu alifishwa ndiye akanyanyuliwa ama alinyanyuliwa ndiye aache kufishwa? Kwa maana msemo wa Allah, jambo la kwanza afishwe, maanake afe kisha anyanyuliwe. Lakini sasa hivi Waislamu wote wanaamini Yesu alinyanyuliwa. Swali, alinyanyuliwa kabla hajafishwa? Ama wapi Allah alibadilisha kauli yake ya kwamba na kunyanyua kwanza tena nije kukufisha, itakuwaje? Ndio sababu Qur'ani ina 158. Mbona niko na Qur'ani nyingi tu hapa, nakumbuka iko na ingine hapa. Hii mashehe hawana msikitini. Peleka ingine hapa. Niwaambie niko na Qur'ani, nimechakura chakura ndani ya Qur'ani takriban fashion kama 9, sijaona ukweli, ndio nikapaki kuwa Mkristo. Soma 458.
Ine ninayo bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Hey, ndio. Unasoma ngapi? 157.
Haya inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani.
naam, ehe, wala bali waka. Hati aya inasema si Yesu aliuliwa. Kulingana na Qur'ani, Yesu hakuuliwa. Watu ama Mayahudi walibabaishiwa mtu mwingine ati wakamdhani ndiye Yesu, ndio huyo mtu akauawa. Uongo. Huo ndio ukweli kabisa. Fungua hiyo Qur'ani nyingine nimekupa. 355.
3:55.
Rudi hapo usikie vile hiyo inaongea. Maana Qur'ani zenyewe hazielewani.
Haya
Tena mwanangu.
inasema, na wapinzani,
Enda 56 juu ya muda.
kumbukeni Allah aliposema, ewe Isa, kwa yakini mimi ndiye mwenye kukufisha na kukuinua kwangu, na nitakutakasa na masingizio ya wale waliokufuru.
Ndio. Ndio. Naam. Nipe taribia hapo chini.
Hapa chini mutawafika, nitakufisha.
Mutawafika, nitakufisha.
Ibn Abbas nduguye Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Yaani ndugu yake Mtume Muhammadi.
na ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa,
Naam. Si kama hawa tuko nao hapa, soma.
ametafsiri mutawafika kuwa mumituka, yani nitakufisha.
Ni maana yake na kufisha tuliona maana yake ni kufa. Mimi nashangaa Waislamu nyie vipi, kwani hamsomi vitabu vyenu? 518 hiyo hiyo Qur'ani uko nayo. 518, nipe tanibi yake juu ya muda, maana nilionyeshwa kitambo dakika 5. 518 kuna mahali alama ipo.
Tayari nishafika.
Soma mwanangu.
Kufa kwa Nabii Isa
Kufa kwa Nabii Isa
kulikotajwa katika aya hiyo
kulikotajwa katika aya ya 118
kunahakikishwa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tumeyanakili hapa juu.
ya kwamba naam,
Sehemu hii inaonyesha kuwa Nabii Isa amekufa, si hai kama wanavyodhani baadhi ya.
nini nini. Kuna baadhi ya Waislamu wengine wanatusumbua sumbua hapa ati Yesu hajakufa. Kitabu gani mwalimu wangu unasoma?
Qur'ani.
Qurani inasema kuna baadhi ya Waislamu wako na shaka. Ala, Mwalimu Yusufu anaambia yalipi vipi hapo? Kuna Qurani ya kwamba kuna baadhi ya Waislamu kama hapa wale Kasasi wanasema Yesu hajakufa, baadhi yao, lakini Waislamu wenyewe hasa wengine wanajua Yesu kafa. Endelea.
Inazidi na kusema kifo chake ndicho kilifanya atengane na watu wake.
Naam. Nini? Na nini?
Watu wake
Naam.
walimwabudu yeye na mama yake baada ya kufa kwake.
Naam. Hakuna kiwiliwili hapa. Mbona sikuelewi mwanangu? Sawa, inasema kifo chake ndio kilimfanya atengane yeye mwenyewe na kiwiliwili chake. Iko hapo, niko na hakika nayo kabisa. Lakini sawa, taarifa ishafika ya kwamba kuna baadhi ya Waislamu wanapinga Yesu hajakufa, Waislamu wengine wanakubali. Sasa sijui kama hawa leo ni baadhi ya kupinga au na wapingaji, Biblia inawahitaji. Nishuke Mathayo 16 anza na 20. Wanaopinga kifo cha Bwana Yesu, Biblia inatoa kauli moja. Soma 16 anza na 20.
Kitabu ni cha Mathayo.
Nimalizie hiyo aya.
Haya, inasema hivi. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Wasi teremka maandiko. Endelea.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa,
Akisema alafu ndio tena alafu Yesu anajua na tabia atauawa,
na siku ya tatu kufufuka.
alafu aka
Petero akamchukua akaanza kumkemea, hasha Bwana,
akisemaje? Petero akaanza kupinga Yesu, hutakufa, wanaume tuko hapa, yule atakushika tutaonana na yeye. Maana Petero alikuwa anakaa kama Masai, alikuwa anatembea na chora. Soma, maliza.
hayo hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Maliza.
Akageuka
Yesu akageuka akaambia Petero, vipi?
akamwambia Petero, nenda nyuma yangu Shetani.
Kumbe anayepinga kifo cha Yesu kulingana na Biblia inasema rudi nyuma shetani.
Haya, mwalimu wa Kikristo amemaliza na amechukua muda wa dakika 21 na sekunde 15. Kwa hiyo mwalimu, na wewe hivyo hivyo, hakuna kupunjana hapa. Karibu sana.
Aya, asante. Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumu salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sisi Waislamu mara nyingi ni watu wa busara sana, ni watu ambao tunataka kujua chanzo cha mambo haya yote. Kufa kwa Yesu au kusulubiwa kwa Yesu ni imani kubwa ambayo bila hiyo Ukristo hakuna. Hiyo ndiyo msingi wa Ukristo. Nilitarajia pasta aliposimama hapa dakika 20, kwanza angetuonyesha faida ya Yesu kusulubiwa, kisha atuonyeshe ni wapi Mungu anamwambia Yesu enda duniani ufe kwa ajili ya watu, alafu ya tatu ndio aje atufundishe kwamba alisulubiwa. Hiyo ndio nilikuwa natarajia. Hapo sisi wote tungeelewa, hatungebishana. Lakini yeye anajua ya kwamba kufa kwa Yesu sio mpango wa Mungu. Mungu hajamtuma afe kwa ajili ya mtu yoyote, anajua hivyo. Sasa alichobakisha ni viraka viraka. Sasa nataka nirudie aya yake aliyoisoma, alafu mumuone alivyomuongo huyu pasta. Mwalimu wangu upo?
Nipo sana.
Anza na hiyo Qur'ani kubwa aliyoisoma 3:56.
Baruani 3:56.
Ndiyo, nenda kwenye maelezo tu, alafu tusikie vile Mwenyezi Mungu alivyosema. Twende vitu.
Haya mwalimu, nikamate hii hapa.
Naam.
Inasema maelezo ya 56.
Ehe. Ndiyo.
Haya, hii hapa mwalimu, inasema taja e nabii pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia ajali yako,
Naam. Safi. Ndiyo. Ewe Yesu, mimi nitakutimizia ajali yako.
yaani nitakufisha Kifo cha kawaida,
Kumbe Mungu anamwambia Yesu atafishwa kifo cha.
cha kawaida.
Hebu nikuulize, Wakristo wote nani anaamini Yesu alikufa kifo cha kawaida? Yaani kifo cha kawaida ni kama vile uko nyumba yako umepatwa na maradhi ukafa, ya kawaida, sio ya kusulubiwa wala nini. Alafu anakuja anasema eti Qur'ani imekubali Yesu amekufa. Na andiko linasema mimi nitakufisha, sio nilikufisha. Qur'ani imekuja baada ya Yesu. Kama alikuwa shakufa ingesema nilikufisha. Rudia hiyo aya walisikie vizuri, tatizo Kiswahili tu. Yaani pasta dakika 20 yote hiyo aya moja hata imemaliza maandiko yako yote uliyotoa. Twende vitu.
Inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia ajali yako, yani nitakufisha kifo cha kawaida,
Ndiyo. Safi. Naam. Nilikufisha ama nita?
nitakufisha
Na yeye akasema kwamba Waislamu tunaamini Yesu atarudi na atakufa kifo cha kawaida.
cha kawaida.
Qur'ani iko sawa, ni kweli atarudi, ataoa msichana wa Kisomali alafu afe kifo cha kawaida Yesu. Iko kwenye Biblia, anao mtoto wa Kisomali Yesu, Bwana Yesu alayhi salam, alafu anakufa kifo cha kawaida. Na hiyo Biblia yenyewe inakubali mambo ya msalaba ni kitu ambacho hakimpendezi Mungu. Nataka nisome andiko alilosoma yeye, nimfundishe kitu kidogo inshallah. Waebrania 2:14.
Kitabu ni cha Waibrania 2:14.
Ndiyo. 14.
Safi kabisa, ni kamati.
Ndiyo.
Hii hapa mwalimu wangu inasema 2:14, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, ameshiriki.
yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti
Ndiyo. Hebu sikilizeni Wakristo, kama mna akili, ili kwa njia ya mauti.
amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti.
Kumbe Yesu, ili akifa Yesu amemharibu Ibilisi kabisa duniani, hayuko tena. Yaani maana yake kwa hiyo andiko, ukimwona duniani hakuna Ibilisi, maana yake Yesu amekufa. Lakini kama Ibilisi bado yupo duniani, Yesu hajafa. Je, swali, Ibilisi ako ama hayuko? Ibilisi bado yupo, maana yake Yesu hakufa. Kama angekufa msalabani, Ibilisi hangekuwa tena duniani. Ndio maana Biblia inasema ndio kwa njia ya mauti aje kumharibu yeye aliye na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Maana yake Yesu akifa msalabani, duniani hakuna kitu kinaitwa Ibilisi. 8:44 kitabu cha Yohana. Twende vitu.
Kitabu ni cha Yohana 8:44.
Ndiyo.
Safi ninayo hii
Ndiyo.
inasema hivi, nyinyi ni wa baba yenu, baba yenu, baba yenu Ibilisi,
Ndiyo. Ndiyo. Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi,
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
na tamaa za baba yenu Ibilisi ndio mnapenda kuifuata.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Yeye Ibilisi alikuwa ni muuaji tangu mwanzo. Ndio maana Wakristo mnafuata mbinu za baba yenu Ibilisi. Biblia inawaambia, Yesu ndio anasema mnafuata mbinu za baba yenu Ibilisi. Yeye Ibilisi alikuwa ni muuaji tangu mwanzo, na kama mnaamini Yesu kafa, basi Mwenyezi Mungu anasema katika Biblia ya kwamba Yesu amekuja kufa kumharibu Ibilisi. Maana yake kama Ibilisi hayuko duniani, kwanza Yesu amekufa msalabani, Ibilisi hayuko duniani. Kitu cha pili, kazi ya kuua ilikuwa ni ya Ibilisi, maana yake watu hawafi tena duniani. Kazi ya kuua ilikuwa ni ya Ibilisi, na Yesu akifa msalabani amemwangamiza Ibilisi. Maana yake binadamu tunatakiwa tusikufe tena. Lakini kama unaona bado watu wanakufa, maana yake Yesu bado hajaenda msalabani. Hiyo ndio maandiko ambayo Wakristo wanashindwa kuelewa. Mwalimu wangu, Kolosai 2:14.
Ndiyo. Wakolosai 2:14.
Ndiyo.
Swadakta kabisa.
Huwezi kutetea msalaba. Msalaba kwanza, leo nitawafundisha kwa nini mtu anafaa kusulubiwa, alafu wewe uangalie, je, Yesu anafaa kusulubiwa kwa hili? Ya kwanza tunamuuliza Mungu kama anapenda Yesu asulubiwe. Kama Mungu hataki, kuanzia leo msihubiri kwamba Yesu amesulubiwa ama atasulubiwa. Twende vitu.
Inasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu,
Ndiyo. Ehe. Safi. Naam. Mungu anasema kwanza hiyo sheria ni uadui kwetu, Yaani ni adui na Mungu anayesema kwamba Yesu amekufa msalabani. Hiyo ni kitabu gani? Ni Qur'ani ama Biblia?
Hii ni Biblia
Biblia inaweka wazi kabisa, ukikuja kusema kwamba Yesu amekufa msalabani, wewe uko na uadui na Mungu. Endelea.
inazidi na kusema, akaiondoa isiwepo tena,
Safi. Tena Mungu amekataa hiyo uadui isikuwepo tena, akaikataa msalaba. Endelea.
akaigogomea msalabani,
Na watu wakakuja wakasema kwamba Yesu amegongomelewa msalabani. Endelea.
akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
Safi. Safi. Ndiyo.
Basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Basi. Naam. Safi. Safi. Kwa hivyo hawa ambao wanakuja kuleta sheria hizo za kumchukiza Mungu, za kuleta uadui na Mungu na kusema kwamba Mungu amemweka Yesu msalabani, Mungu anasema hiyo ni kutafuta uadui na Mwenyezi Mungu. Wewe kama unataka kuwa adui na Mungu, simama barabarani, sema Yesu alikufa msalabani. Sasa nataka niwafundishe kwa nini Waislamu wanakubaliana na Mungu wa Biblia kwamba msalaba ni kitu kibaya. Kwa nini wanakubaliana na Biblia kwamba Yesu hakufa msalabani? Qur'ani sura ya 5 aya 33.
Qur'ani 5:33.
Naam, 33. Ndiyo.
Nishafika mwalimu.
Ndiyo.
Hii hapa inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe. Ndiyo.
33. Basi malipo ya wale wanaopigana na Mwenyezi Mungu
Basi malipo ya wale wanaopingana na Mwenyezi Mungu.
na mtume wake kwa kufanya aliyowakataza na kufanya uovu katika nchi ni kuuawa
Safi. Ndiyo. Ndiyo. Yaani wale ambao wanampinga Mungu wanatakiwa kuuawa ama kusulubiwa.
au kusulubiwa.
Nataka kila mmoja ajiulize swali, je, Yesu alimpinga Mungu? Kwa sababu mtu anayefaa kwenda msalabani ni mtu ambaye alimpinga Mungu. Sio Qur'ani tu 22, 23 Kumbukumbu la Torati.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22
Ndiyo. Naam. 22, 23.
inasema 23 22.
Ndiyo. Ndiyo.
Tuangalie inasema hivi 22 23, pakiwa na kijana aliye na mwanamwali.
Nasemaje? Na 22, 23.
22 23, Kumbukumbu
Akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa.
22, 23.
Ngapi baba? Ikiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa. Kumbukumbu 22, 23.
21 22.
21, 22. Asante.
Swafi. Hii hapa inasema akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa
Naam. Ehe. Tunaambiwa akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kukufa, nawe ukamuua yule mtu,
akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti,
nawe ukamweka kwenye msalaba ukamtundika juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti. Endelea.
lazima utamzika siku hiyo hiyo,
Lazima umzike siku hiyo hiyo. Endelea.
kwani
Kwani aliyetundikwa ndiyo.
aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Nataka Wakristo mtie akili haya. Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akapelekwa msalabani kwa sababu ana dhambi ndio akauawa, anafaa kuzikwa siku hiyo hiyo. Swali, kwa imani yenu nyinyi Wakristo, kwa imani yenu nyinyi Wakristo, munaamini Yesu aliwekwa msalabani siku hiyo hiyo akazikwa? Yaani kwa mlango wa nyuma mnaamini kwamba alikuwa na dhambi akaenda akazikwa siku hiyo hiyo, kwa sababu Biblia inasema huyo mtu amelaaniwa na Mungu. Wewe ukisema Yesu amesulubiwa akazikwa siku hiyo hiyo, unaamini kwamba Yesu ako na laana ya Mungu. Sio mimi nimesema, Wagalatia 3:13, sio maneno yangu, ni Biblia yenyewe ndio inaamini hivyo. Kwa hivyo sisi Waislamu tunaamini na tunampenda Bwana Yesu, tunasema Yesu hana laana ya Mungu.
Ndio maana hakupelekwa msalabani. Wewe ukisema Yesu ana laana na akazikwa siku hiyo hiyo, maana yake unakubali kwamba Yesu ako na dhambi ya laana ya Mungu. Twende vitu.
Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Kristo, yaani Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati. Endelea.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa kuwa Yesu amefanywa laana. Hebu nikuulize, yeye ambaye sasa amechukua laana yenu, yeye ndo ako nayo. Kama vile polisi akikushika na bangi, bangi hiyo ukaenda ukampea mtu mwingine, useme ni yake, aseme kwamba mimi ndo nimechukua kutoka kwake, ni yangu, nani ataenda jela?
Aliyekuwa nayo.
Aliyechukua. Sasa nyinyi Yesu amewachukulia laana yenu, amebaki nayo yeye. Yesu aende motoni, nyinyi mwende mbinguni? Haiwezekani. Ni kumtukana Yesu na kumkosea heshima. Ndio maana Mungu anakataa kwamba Yesu hakuenda msalabani. Mimi sitaki niseme kwa maneno yangu, nataka tumuulize Yesu mwenyewe. Je, Yesu utakufa na kufufuka? Yesu atujibu, kwa sababu ameshaulizwa. 12 Mathayo 38. Twende vitu.
Kitabu ni cha Mathayo 12:38.
Ndio 38. Ndio inasemaje?
Safi, hii hapa inasema ni mafundisho bora, sio bora tu mafundisho. Inasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Ndio safi. Mwalimu Yesu, tunataka kuona ishara kwako.
Akajibu akawaambia,
Yesu anajibu, anawaambia.
kizazi kibaya na cha zinaa
Kwanza Yesu anawapatia sifa wale wote ambao wanasema Yesu amekufa. Yesu anawaita kwa jina mbaya, anawaita kizazi kibaya na cha zinaa. Endelea.
chatafuta ishara,
Mnataka kuona mimi nikikufa msalabani, wala hamtapatiwa hiyo kufa kwangu, lakini tunakupea ishara ya nabii Yona.
wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Endelea.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku
Yaani kama vile Yona alikuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, vivyo hivyo
katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakapokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
ndiyo wa nchi. Yesu ameulizwa ishara yake ya kufa, akapeana ishara ya nabii Yona. Swali, Yona alipokuwa katika tumbo la nyangumi alikuwa amekufa ama alikuwa hai? Wote tunajua alikuwa hai. Na Yesu anasema hizo siku tatu mimi niko hai, lakini sitakuwa hai katika tumbo la nyangumi, nitakuwa hai katika moyo wa nchi. Hapa ndio kuna shida ambayo mapasta wanashindwa kuelewa. Ni nini moyo wa nchi? Leo nataka niwafundishe. Kwanza, ukisikia moyo ni sehemu kuna uhai. Kitu ya pili, kuna nchi. Nchi ni wapi? Leo tuko katika nchi ya Kenya, lakini nchi ni wapi? Watu wengi hawajui. Hii hapa ni ardhi. Yesu angesema nitakuwa ndani ya ardhi au katika tumbo la ardhi, tungejua angekuwa kaburini. Yesu hajasema ardhi, amesema nchi. Hapa ni ardhi, kule ni mbinguni. Hapa katikati ndio nchi, ndio maana tunaitwa nchi ya Kenya ambayo tunaishi. Maana yake kuna uhai. Yesu alikuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Maana yake moyo uko na uhai na nchi iko na uhai. Yesu alikuwa hai kama vile Yona alivyokuwa. Yona hajawahi kuingia katika kaburi siku tatu mchana na usiku, hajawahi. Alikuwa nchini tu hapa, lakini alikuwa katika tumbo la nyangumi, na nyangumi haikuwa ndani ya ardhi, ilikuwa bado inaelea katika bahari. Kwa hivyo hili limeeleweka mpaka pasta amechukua kitabu chake, anajua hii hainisaidii tena, wacha nirudishe. Kwa hivyo mpaka hapo Yesu ameshatoa ishara yake na kila kitu. Nimeshafundisha kwa nini mtu anapelekwa msalabani, kwa sababu ni mtu ana dhambi na laana. Kwa nini mtu aliye na laana anazikwa siku hiyo hiyo, ama anangojea kuzikwa siku ya pili, anazikwa siku hiyo hiyo? Wewe jiulize swali kwa imani yako, Yesu alizikwa siku hiyo hiyo au alizikwa baada ya siku kadhaa? Kwa sababu waliopelekwa wote msalabani wana laana ya Mwenyezi Mungu, na sisi kama ndugu yetu Yesu tunamtetea na kusema kwamba hana laana ya Mungu. Sasa basi, mwalimu wangu 26:39 Mathayo,
Ndiyo.
Kitabu cha Mathayo 26 39.
Ndiyo, 39.
Safi, nishatua hapo. Inasema hivi.
Nasemaje?
Yesu akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifulefule, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Safi. Ndiyo. Walakini bali hapa nina maswali mawili, mtu aliye na akili ajibu. Yesu anaanguka kifulifuli, anamwambia Mungu, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Sio kikombe cha uji, ni kikombe cha umauti. Sasa Yesu kama alikuja kufa kwa ajili ya watu na kuwaokoa, kwa nini tena anamwomba Mungu amwondolee kifo? Kwa nini? Swali ya kwanza. Swali ya pili, Yesu anasema sio kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Swali ya pili, tunajua Yesu alitaka kuuliwa, samani, lakini Mungu kama utakavyo wewe Mungu. Je, swali ni wapi katika aya gani Mungu alitaka Yesu afe kwa ajili ya dhambi ya watu? Andiko moja tu kwamba Mungu anamwambia wewe, nimekutuma ufe kwa ajili ya watu, ili tujue kumbe hata Mungu alitaka Yesu afe. Lakini sio kweli. Aliyotaka Yesu afe ni nani? 22:3 kitabu cha Luka.
Kitabu cha Luka Mtakatifu 22 inasema, Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara.
22:3. Ndiyo. Shetani. Safi. Ndiyo.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia Yesu mikononi mwao.
Namna. Kumbe mastermind aliyepanga plani yote ya Yesu kushikwa na kuuawa ni nani?
Shetani, Yuda Iskariote
Baada ya kumuingia nani? Kwa hivyo mipango yote sio ya Mungu, bali ni mipango ya nani?
ya shetani matupu.
Sasa swali langu ni kwamba nyinyi wa Kristo na mipango yenu ya shetani, kwa nini mnang'ang'ania mipango hiyo? Hamtaki mpango wa Mungu? Hamtaki mpango ya Yesu? Tunamuuliza wewe Yesu, ulitaka kukufa? Yesu anasema hakuna, mimi sitaki kufa wala sifi kwa ajili ya dhambi ya mtu yoyote. 8:24 kitabu cha Yohana.
8:24 21 hii hapa mwalimu inasema, basi akawaambia tena,
Anza 21. Ndiyo. Basi Yesu anawaambia tena, maana yake ashawaambia zamani, sasa ni tena, anarudia tena kwa sababu hamtaki kusikia. Endelea.
mimi naondoka,
Yesu anaambia mimi naondoka nikiwa salama kama vile Waislamu walivyosema. Endelea.
nanyi mtanitafuta,
Na nyinyi mtamtafuta, mnataka kumuua ili musamehewe dhambi zenu. Endelea.
nanyi
Na nyinyi kina Kashmiri,
mtakufa katika dhambi yenu.
hakuna dhambi Yesu alikufa akabebea watu. Yesu anaambia mtakufa katika dhambi yenu. Hakuna hata moja. 5:7 Waebrania. Twende vitu.
Kitabu ni cha Waebrania.
Yaani mada tamu sana hii, inaitwa mada ya kuangamiza Ukristo. Hii ni kuvunja mila zao zote. Yaani bila msalaba hakuna Ukristo. Kama usamehewi dhambi aliyekufa msalabani, sasa kuna Ukristo gani tena? Twende vitu.
Hapa ni 10 nunge. Inasema yeye siku hizo za mwili wake
Ndio. Yeye Yesu siku hizo za mwili wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa
alimtolea yule awezaye kumwokoa, naye ni Mungu.
na kumtoa katika mauti.
Yaani anaomba Mungu amtoe katika mauti.
Maombi na dua pamoja na kulia sana
Maombi ya Yesu na dua ya Yesu pamoja na kulia sana. Hebu nikuulizeni swali moja tu. Yesu anapiga maombi pamoja na dua, akawa analia sana asikufe msalabani.
na
Analia sana asikufe msalabani. Nyinyi Wakristo mnakuja kutuambia Mungu wenu aliona Yesu akiomba, aliona Yesu akilia mpaka machozi, aliona Yesu akifanya dua. Mungu wenu alipokuwa na roho mbaya akakataa kumsaidia. Mnatuambia hivyo? Sisi tunasema kweli Mungu aliombwa dua na Mungu akafanyeje? Endelea.
na machozi akasikilizwa,
Na machozi akatoa. Mungu alimsikiliza, alikataa. Kumbe Mungu alimsikiliza.
akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Kwa hivyo Mungu alimsikiliza. Sasa nyinyi mnakuja kusema alikufa. Wapi? Afe kwa nini?
Nikafurahi pastor akatoa 1:18 wa Korintho, nikacheka sana, nikasema angejua hata asingetoa hiyo andiko, maana hata hajaielewa. 1:18 wa Korintho wa kwanza. Twende vitu.
Inasema hivi, kwa sababu neno la msalaba
Kwa sababu neno msalaba, ukisikia mtu anang'ang'ania msalaba kwamba Yesu amekufa msalabani, wewe sijui tumeokolewa na damu ya Yesu, endelea.
kwa wanaopotea ni upuzi.
Kumbe wao wanaopotea wanafuata
Upuzi.
ni upuzi, na ni andiko aliyotoa pasta, sio mimi, nimerudia tu yake. Ni upuzi, ni Biblia imesema, sio Qur'ani. Leo hatusumbui sana Qur'ani. Qur'ani iko safi, ishamaliza maneno. Wama qataluhu yaqina, hawakumuua, basi imeisha. Akasoma 28:5 kitabu cha Mathayo. Twende vitu.
Kitabu ni cha Mathayo 28:5.
Ndiyo.
Safi. Hii hapa inasema hivi.
Inasemaje?
Malaika akajibu akawaambia
Malaika akajibu akawaambia, ndiyo, ndiyo,
wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu, Yesu aliyesulubiwa.
ndiyo.
Hayupo hapa.
Kumbe haya maneno inatolewa na nani? Malaika. Hii ni andiko aliyotoa pasta, akasema hata malaika wa Mungu anakubali. Uongo, malaika hajakubali. Huyu aliyesema ni nani? 11:14 wa Korinto wa pili. Huyo aliyesema sio malaika wa Mungu. Yesu mwenyewe anamkataa, anasema huyu ni mwongo, kwa sababu hakuna hata andiko moja Mungu anamwambia Yesu nenda duniani ufe kwa ajili ya dhambi ya watu. Hakuna hiyo andiko, haijatokea, haijawahi kutokea, mpango wa kutokea hakuna. Twende vitu.
Inasema wala si ajabu,
Biblia inasema wala sio ajabu, maana shetani mwenyewe
maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika, malaika wa nuru.
Kumbe yule malaika wa nuru katika Mathayo anayesema Yesu amefufuliwa, Biblia inatuambia ni shetani anayejigeuza kuwa malaika wa nuru. Ndio maana anakuja kudanganya. Shetani alianza mipango yake ya kwanza ya kumwingia Yuda, akamsaliti Yesu. Ya pili, Mungu alipomwokoa akaona ili watu wasijue, akuje mbele yao kwenye kaburi awadanganye na kuambia kwamba Yesu ameshafufuka. Wote wakawa wanaamini, wanasema Yesu amefufuka. Akasoma 1:18 kitabu cha Mathayo, Ufunuo wa Yohana. Twende vitu.
Haya, kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana 1:18 ninayo.
Ndiyo. 18. Ndiyo.
Inasema na 17 akaanzia, nami nilipomwona nilianguka miguuni pake
Ndiyo. Nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa ama kama
kama mtu aliyekufa, kama mtu aliyekufa.
hebu leo nikienda kitandani kwangu kama mtu aliyelala, ndio nimelala?
La.
Ni kama tu nimelala, lakini sijalala na wakulia vako. Yaani Biblia iko wazi, lakini watu wanataka kutuchokesha mdomo bure. 7:14 kitabu cha Ufunuo Yohana. Twende vitu.
7:14.
Anatafuta viraka sasa. Patie vitabu vingine pia akatafute viraka. Hapo utoboi.
Hapa kitabainika leo. Inasema hata ikawa katikati ya sikukuu.
Ndio. Baba, ngoja. Alisoma 517 Qur'an. Hiyo Qur'ani kubwa aliyoisoma. 517.
Hii hapa. Haya, 5
Yaani pastor alivyomuongo anakuja kuleta andiko ambayo ni siku ya kiyama. Mungu anamuuliza Yesu, a anta qulta linnasi takhidhuni wa ummiya ilahaini min duni? Je, wewe ulipokuwa duniani uliambia watu unifanye mimi na mama yangu kuwa waungu? Hiyo ni siku ya kiyama. Hiyo ni baada ya Yesu asharudi, ashakufa, akaondoka. Hiyo ni kiyama. Asoma aya yenyewe.
inasema Bismillahirrahmanirrahim, sikuambia lolote.
Ndiyo. Ndiyo. Anza 16.
16 116 inasema, na pale Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa bin Maryam,
Na pale Mwenyezi Mungu atakapomwambia Yesu, sio Ali, ni ata, kwa sababu ni siku ya kiyama haijafika. Tunaambiwa atakaposema, sio alisema, sio alikufa, atakaposema siku ya kiyama. Ehe.
ati wewe uliwaambia watu
Je, wewe Yesu uliwaambia watu kuwa badala?
nifanyeni mimi na mume yangu kuwa ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu?
Endelea.
Na Isa atasema
Na Isa atasema, umetakasika wewe Mungu yaliyo
subhanaka, hainifani mimi kusema ambayo si haki yangu kuyasema.
ndiyo ndiyo unge
Ikiwa nalisema basi bila shaka ungekwisha jua. Wewe
enda 17 sasa aliyosoma.
Sikuambia lolote
Yesu anasema sikuambia lolote ila ulioniamrisha,
ila ulioniamrisha, nayo ni muabuduni Mwenyezi Mungu
naye ni kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi.
Ehe. Kwa hivyo haya ni mambo ya siku ya Kiyama. Anakuja kuambia watu ni mambo ya msalaba. Huyu kama sio muongo tumweke wapi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aya, yeye anaitwa Yariti Muhammadi. Amekuja ameguzaguza mafungu fulani akitia viraka, akidhania atatia vile yeye mwenyewe ametia viraka. Nataka kuanzia mahali amemalizia. Wakorintho wa pili 11:14. Yaani ukijana akafundisha vizuri. Kwa jina langu naomba upewe madrasa ufundishe hivyo. Soma 11:14 Wakorintho wa pili. Yaani kijana anaongea vizuri. Wasikiliza wapendwa wa Kristo kwa Waislamu. Soma haraka mwanangu.
11:14 inasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Hey. Wala si ajabu awe ndio akasema yule malaika nilimsoma Mathayo 28:5, malaika akashuhudia Yesu alikuwa amekufa tena akafufuka. Akasema yule malaika si wa Mungu. Hivyo ndio alirudia na anarudia. Ni malaika yupi? Akasema hiyo Wakorintho wa pili 11:14, shetani anajigeuza anakaa malaika wa nuru. Kumbe ukikaa malaika wa nuru unajua Yesu amefanyaje? Amekufa. Ukikaa wa giza unasema hajakufa. Ubarikiwe sana. Mungu akubariki. Hiyo ndio dalili. Ukiwa malaika wa giza Yesu hajakufa. Ukiwa wa nuru amekufa. Hapo waelewe vipi? Kwani mbona unafundisha vizuri mwanangu? Ndio nikakwambia hii kanzu inakaa uniform ya kwaya, usiogope kuja kanisani. Kisha akasoma Yohana 8:24, niache nimtengeneze. Mimi sitii viraka hata, twende haraka.
Yohana 8:20
24. Ati Yesu anakataa abebi dhambi. Sikiliza, Waislamu wajanja na waongo sana. Soma.
inasema, kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba
Yesu anasema kwa hiyo naliwaambia ni kwamba,
mtakufa katika dhambi zenu,
akaachia hapo. Hii aya imeisha. Nini nikuzuia usimalize hiyo aya? Akamwambia msomaji wake hapo, vaa miwani ambao usisome mbele. Simalize hii aya. Ni hakika watu watakufa kwa dhambi zao. Huu ni ukweli. Kwa sababu gani? Maliza haya.
kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye.
Msiposadiki Yesu ndiye wakubeba kwanza, wewe ndio utakufa kwa dhambi zako ovyo. Akazuia msomaji wake asimalize. Waislamu wajanja mwanangu, unaona vile anasimaili, anajua alitia viraka. Anajua ati anajaribu kuinua blanketi juu azuie jua isiangaze duniani huyu. Kisha akaja akasema hivi, ati hakuna mahali Mungu kasema Yesu afe. 18 Yohana 11. Wakati Petero alijaribu kuzuia Yesu, ama wakati Yesu aliomba, Baba, kikombe hiki kiniepuke, lakini si vile nipendavyo, mapenzi yako yatendeke. Mapenzi ya Mungu yalikuwa yapi? 18:11 Yohana. Soma haraka.
Inasema, basi Yesu akamwambia Petero, rudisha upanga alani mwake.
Aje. Safi.
Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywe?
Halafu kwani Kiswahili ndio shida? Mungu alikuwa amempa kikombe, ndio Yesu anaambia Petero, unanizuia nisinywe kikombe Baba amenipa. Alafu hiyo anakuja anasema hakuna mahali. 12:38 Mathayo. Sisasi chochote alichozungumza hapa na kuweka viraka viraka visivyo. Twende haraka. 18, 12, 38 Mathayo. Haraka.
12:38 hii hapa.
Soma.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Endelea. Ndiyo. Kwa Twende.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Vipi? Cha naam. Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku,
Wapendwa wakisikizaji wa Ole Kasasi, kama vile, rudia hapo.
kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi.
Hey. Hey. Hii Kiswahili nayo ni ngumu kuelewa mashehe. Kama vile Yona alivyokaa, kama ni kilinganisho kinacholinganishwa siku tatu. Yaani hivi niseme huyu ni mrefu ama ni mfupi kama nyundo, hivi ako na meno mbili natoa misumari hapo. Yaani Kiswahili taabani, kumbe Kiswahili kilifika kwa Waislamu kikagonjeka kikakufa. Hawashiki chochote. Yesu analinganisha siku tatu, si hali ya kukaa hapo. Vile Yona alikaa siku tatu na Yesu atakufa siku tatu, mwisho wa kilinganisho. Alafu huyo anakuja Ndio mimi kila siku nashukuru Mungu alinisaidia nisiwe mwalimu, na sana sana wa primary. Kama wanafunzi ningekuwa nao ni saburi hii, ningegoma. Kisha akaja akasema basi Wakristo, oh baba yenu basi ni Ibilisi, maana ndiye muuaji. Akasoma Yohana 8:44. Acha nikutengeneze. Soma haraka.
Haya 8:44.
Soma haraka wanangu.
Haya ninayo hii hapa inasema, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu mpendazo kuzitenda.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Safi. Ndizo maana
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli.
na hey. Asante. Kwa hivyo Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo, akasingizia basi sisi Wakristo tuliomuua Yesu baba yetu Ibilisi. Kama ni hivyo, shehe itakuwaje? 19:111 Qur'ani. Kama wauaji wote baba yao ni Ibilisi, na hii itakuwaje? 9:111 Qur'ani. Haraka mwanangu.
9 au 19.
9:111 Suratul Toba 9:111. Mpaka wanaanza kuulizana maandiko hapo.
9:111.
Niko peke yangu nitawanyorosha taratibu. Twende mwanangu.
Haya hii hapa inasema, Mwenyezi Mungu amenunua kwa Waislamu nafsi zao na mali zao, watoe nafsi zao na mali zao katika kupigania dini, ili na yeye awape pepo.
900. Nini? Safi. Ndio. Ndio. Teremka. Yaani Waislamu watoe nafsi zao na mali zao ila Allah wao awape pepo. Endelea.
Inazidi na kusema wanapigana
Na nini? Waislamu hawa wanapigana.
katika njia ya Mwenyezi Mungu, wanaua,
Teremka. Ati Waislamu wanafanyaje?
wanaua na wanaua.
Na wauaji wote baba yao ni nini na nani kulingana na huyu? Simaliza hapa, mbona kiumizi? Baba yao ni Ibilisi, kumbe baba yao ni Ibilisi ovyo. Hawa watu usicheze na wao, Mungu wao shetani, maana wauaji. Si mimi nasema, Qur'ani nasoma hapa. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Kristo. Hapa lazima kieleweke. Mbona mnaogopa kusema ukweli? Ovyo. Rudi katika Qur'ani 5:56. Qur'ani hii ingine ya Madia. Maana Qur'ani nimeleta hapa zisizo za kawaida. Zingine zimepakia hapa tu. Soma.
Aya, Qur'ani hii
5:356.
3:56.
Safi.
Haya
Enda ukurasa wa 119 juu ya muda, dhabihu imeisha. Kuna alama hapo tanidi yake. Inasemaje?
kuwa Nabii Isa
Qur'ani inatuambia hivi, na hao wakija wakanusha hayo maneno kuwa Nabii Isa ati amekufa ni jambo la hakika kabisa.
amekufa ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
Sasa nini nikuzuia usisome hiyo? Unajua sehemu kubwa hapa si Qur'ani, ni Ahmadiyya. Kwani Ahmadiyya ni Biblia nasoma ama ni Qur'ani? Leo kataa Qur'ani zenu. Inua, inua juu, inua juu. Hii ni Biblia, inua juu msomaji. Inua juu. Huyo shehe angalie. Hii ni Biblia hiyo. Ovyo. Si ukuje usome ingine ikanushe hiyo ndio tujue Qur'ani ni uongo. Inasema hii kikanusha hii. Yaani unafikiri Uislamu ungekuwa ukweli na Qur'ani vile tumechakura chakura hivi tungebaki katika Ukristo? Tuligundua hakuna lolote hapo. 16:25 Qur'ani. Safi.
Qur'ani
Kwanza hiyo shehe analalamika sana huyu. Huyu akikubali ubatizo tunambatiza na maji moto. Dhambi zake haziwezi ondoka na baridi. 16:25. Na tunampa jina la kwanza Nebukadneza.
16:25.
Tuone mwanangu.
Haya inasema
16:25 Qur'ani inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Wanaopoteza watu hivi
Kuna watu wanapoteza watu hapa Olekasasi hivi
ili wabebe mizigo ya madhambi,
ili watu wabebe mizigo ya dhambi.
yaani madhambi yao ili siku ya Kiyama.
Yaani kuna watu wanapoteza watu hivi ili siku ya mwisho watu wakabebe dhambi zao. Ehe.
Inazidi na kusema sehemu ya mizigo ya wale wanaopoteza bila ya kuwa na elimu.
Naam. Ehe. Kumbe hao watu wanaopoteza watu wabebe mizigo ya dhambi siku ya mwisho, ukiangalia hao watu sampuli hii hawana elimu kulingana na Qur'ani. Kwa sababu Biblia inasema aje? 55 Zaburi 22. Soma. Yaani mada tamu nzuri.
Zaburi
Soma Zaburi, maana mizigo inastahili kupelekwa wapi? 55:22 Zaburi.
25
Lakini Waislamu wanabaki nazo. Twende 55:22.
22 55 22.
Safi. Enda haraka.
Haya, 55 22.
22.
Safi, nasema hivi, umtwike Bwana mzigo wako,
Naam. Biblia wakati Waislamu wanadanganya watu hapa leo ili wabaki na mizigo yao siku ya mwisho, Biblia inasema mtwike Bwana mizigo yako
naye atakutegemeza.
naye atakutegemeza, yani atakusaidia. Huyo Bwana ni nani? Ukisoma Yohana 13:13, Yesu anasema mnaniita Bwana tena mwalimu, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo. Huo ndio ukweli wa maneno nzuri. Kwa hivyo Yesu ndiye anapewa hii mizigo. Waislamu mkibaki nayo mizigo ya dhambi, maana hamuna elimu. Biblia na Qur'ani inasemaje? 20 100 102. Qur'ani hiyo hiyo. Wanaobaki na mizigo ya madhambi siku ya mwisho wapi? Mashehe wananiangalia na huruma. Tena wanangu, 20 anza na 100 Qur'ani.
20 100 inasema Bismillahirrahmanirrahim, watakaojitenga nayo basi kwa yakini
Hey, safi. Enda mwanangu. Hey, naanza na 101 juu ya muda.
wakakae humo adhabuni milele. Na ni vibaya.
Haya, anza na 100, anza na 100. Anza na 100.
100 Watakaojitenga nayo basi kwa yakini watabeba siku ya Kiyama mizigo ya madhambi,
Hey. Nini? Kuna watu wamejitenga na kumpa Yesu mizigo, siku ya kiyama wataibeba. Qur'ani inasema teremuka.
wakakae humo adhabuni milele.
Wakibeba hiyo mizigo watakaa adhabuni milele, kuanzia mashehe wako hapa. Ehe.
Na ni vibaya vilioje
Ni vibaya vilioje kukaa katika moto wa jehanamu. Ndio Qur'ani inamalizia
kwa mtu siku ya Kiyama kubeba mzigo hiyo.
ukweli wa maneno. Badala ya kumtwika Bwana Yesu, nyinyi mnang'ang'ana nayo jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Qur'ani mie nasoma. Ndio Biblia ikasema hivi, Wakorintho wa kwanza 1:18, narudia.
Wakorintho ni wa kwanza
Wa kwanza, asante sana mzee wangu nakuona. Wakorintho wa kwanza 1:18.
1:18.
Haraka wanangu.
Haya ninayo hii hapa, inasema hivi kwa sababu neno la msalaba
Safi. Na iseme. Kwa sababu wale wanakataa Yesu achafa neno la msalaba
kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi
wanao ni upuzi. Wale wanaopotea wanaona neno injili hii ya msalaba tunazungumzia ni upuzi. Vile Waislamu wanasema ni upuzi, Yesu achakufa. Hao watu ukiwaangalia wahurumie, maana wamepanga kufanyaje? Kupotea. Lakini sisi ambao tumekubali, Biblia inasemaje?
bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndio nataka tufuate nyie. Ndio sababu hii Qur'ani ya ndugu zao wengine, maana jana swali ulizwa hapa la maana sana, katika Uislamu kuna madhehebu, maana Mkristo akakubali, katika Ukristo kunayo. Mwalimu wa Kiislamu akakataa kujibu, niliwasaidia hawa Waislamu wako na madhehebu zaidi ya 73 na hawaelewani. Dhehebu moja yao ni hiyo Qur'ani nyingine, Qur'ani ya Madia, fungua 5:118. Rudia.
5:118.
Hey.
Haya, 5:118.
Soma tanibii juu ya muda.
Tanbia inasema kufa kwa Nabii Isa
Nasemaje? Kufa kwa Nabii Isa
kulikotajwa katika aya hiyo kunahakikishwa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam
ndiyo ya kwamba Muhammad mwenyewe alisema
ambayo tumeyanakili hapo juu.
ndiyo nini?
Sehemu hii inaonyesha kuwa Nabii Isa amekufa, si hai
Nabii Isa amekufa, si hai.
kama wanavyodhani baadhi ya Waislamu.
Ni Waislamu wachache hapo wale sasa wanatusumbua, kuanzia hii mzee na hii ingine. Yaani wanaona Qur'ani za zingine matamu, anajua hiyo mzee anakaa uso kama amelamba ndimu. Huo ndio kweli. Maneno haya yanadhihirisha kuwa Nabii Isa amekufa hakika kabisa, si kama baadhi ya Waislamu, kama Kiswahili mnaelewa, wanakataa hii maneno. Kuanzia mwalimu Yusufu hapa, lakini Yusufu huenda nje ndio Muislamu, lakini ndani ni Mkristo. Wewe unacheza. Sasa namaliza kwa kuonyesha hivi, watu ni aina tatu wanaopinga kifo cha Yesu ndani ya Biblia. Wa kwanza ni wale wamepanga kupotea. Ukiona mtu amepanga kupotea usimfuate, maana anapinga Yesu achakufa. Wa pili, narudia Mathayo 16 anza na 20 22. Soma haraka.
Mathayo 16
Taninyesha tano sasa hivi.
16
Haya sawa. 16 anza na 20 enda 22.
20. Haya inasema
Moja tu utasoma hata hiyo muongezee, mimi sina shaka nayo.
ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Yesu.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Ye ndio Yesu anatabiri, ndio. Naam. Tena Yesu mwenyewe anajua atateswa, atauawa, atafufuka. Alafu mtu hapo ule kazazi amekula ugali vizuri na omena, anasema Yesu hajakufa. Maliza andiko.
Inazidi na kusema Petero akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana,
Petro akamchukua Yesu aje la. Petro anapinga kifo cha Yesu. Yesu hutakufa.
hayo hayatakupata. Akageuka
Yesu akageuka, na kauli ni moja ya kuambia watu wanaopinga kifo cha Yesu. Yesu akageuka akaambia Petro, vipi?
akamwambia Petero, nenda nyuma yangu Shetani, Shetani.
Aje nani? Rudi nyuma nani? Maana mtu anapinga kifo cha Yesu anaingia sambuli ya nani? Si unaona wewe? Au huyo mzee amenifurahisha, anaingia sambuli ya Petro. Asante. Kwanza huyu akipatishwa tutamuita Petro kwanza. Amependa jina. Huo ndio ukweli wa maneno. Kwa hivyo wapendwa, mimi namaliza hoja hivi. Walete andiko moja ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia, Yesu hajakufa. Basi.
Aya. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nina dakika 15, mwanzo nilipewa dakika 20 ya kumaliza Ukristo. Sasa Ukristo umekufa. Nimekuja dakika 15 kwa ajili ya kuzika tu, ni mazishi iliyobakia. Amesoma 16:23 Mathayo, anzia hapo hapo.
Mathayo 16:20 23, nianzie hapo.
Ndio 23.
Akageuka akamwambia Petero,
Akageuka Yesu akamwambia Petero, tulia hapo kwanza. Petero ni Waislamu ama ni Wakristo?
Wakristo,
Akawaambiaje hao Wakristo wanaoamini msalaba?
nenda nyuma yangu Shetani.
Nani? Kwa hivyo yote mashetani mnaoamini hapo, mapetro wote. Kwa nini Yesu anawaambia mnaamini shetani? Nenda nyuma yangu shetani, kwa sababu hajatoa andiko hata moja ya kwamba Mungu anamwambia Yesu nenda ufe kwa ajili ya dhambi za watu. Hakuna andiko hiyo. Mimi nikatoa andiko, Yesu amesema si nyote mtakufa kwa dhambi yenu. Nikatoa Yohana 8:21. Turudie baba, Yohana 8:21.
Kitabu cha Yohana.
Yeye kwa sababu ni muongo akasema mimi nimetoa Yohana 8:24. Iko hapa video. Sikiliza, sijasema hata 24. Mimi nimetoa Yohana 8:21. Hujaelewa?
Kwa sababu unachokitetea ni uongo, umekuja tu kukurupuka. Akasema sijamaliza andiko, soma mpaka umalize.
Inasema basi akawaambia tena,
Basi Yesu akawaambia tena.
mimi naondoka,
Yesu anasema anaondoka akiwa mzima, sio kuuawa.
nanyi mtanitafuta,
Na nyinyi mtamtafuta, mnasema Yesu amekufa kwa dhambi yenu. Na nyinyi kina Kashmiri,
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
imeisha ijaisha?
Imekwisha.
Kwa hivyo utakufa katika dhambi yako. Andiko limeisha, unasema sijamaliza wapi? Huwezi maliza. Anakimbia 24, anasema mimi nimesoma. Mimi sijasoma 24, nimesoma 8 21. Sikiliza vizuri, kwa sababu hapo umeingia chuo inaitwa Ole Kasasi Free University. Akasema hivi, unajua mimi namsikiliza vizuri tu. Akasoma Qur'ani 18:11.
18:11 Qur'ani safi kabisa hii hapa inasema Bismillahir Rahmanir Rahim 18:11.
Ndio. Safi. Ndio.
Safi hii hapa inasema tukaziba masikio yao,
Naam.
wakalala hawasikii habari yoyote katika pango hiyo kwa idadi ya miaka mingi.
Naam. Safi. Achana nayo, nimesahau kidogo hiyo andiko. Nilikuwa sijaandika, nimeisikiza tu nikasema nitakuja kuisoma. 100 Qur'ani. Ngapi katoa? 901, 111. 911, ndio.
900 900.
900 na 100. Twende vitu.
Inasema hii hapa 100, hii hapa inasema hivi,
Naam.
na wale waliotangulia wakawa wa kwanza katika Uislamu.
Na safi. Baba 20:100 Suratu Taha.
Haya inasema
Naam.
watakapojitenga nao basi kwa yakini watabeba siku ya kiyama
Safi. Watabeba siku ya kiyama mizigo ya madhambi.
mizigo ya madhambi.
Akasema hivi, kwa wale ambao hawataki kumpelekea Yesu mzigo wao, wao watabeba mizigo ya dhambi zao. Mimi hapa nataka nitulie kidogo, kwa sababu nataka kila mmoja asikilize. Angalieni Wakristo, sio kwamba na wakejeli, nataka niwaambie ukweli. Kila mmoja anaenda kanisani. Hii ni siku ya Jumapili. Pasta atakwambia, kina Kashmiri watakwambia Yesu amekufa kwa ajili yako. Panda mbegu kwa ajili ya Yesu aliyechukua madhambi yako. Unapanda mbegu ukijua kwamba Yesu amechukua dhambi zako. Sasa baada ya kutoa sadaka, dakika 5 ikisha, wasichana wa kwaya wako hapa wanaanza kuimba, na kila mtu atauchukua mzigo wake. Hebu nikuulize, kabla ya sadaka amekwambia Yesu amechukua dhambi, lakini sasa hivi anakwambia kila mtu atachukua dhambi yake. Uoni unachezewa akili? 6:5 Galatia, Biblia inasemaje? Yesu anabeba ama kila mtu atakuwa na lake?
Kitabu ni cha Wagalatia 6:5.
6:5. Hakuna dhambi hata moja Yesu anabebea mtu. Yaani wewe kama ni kuiba uibe wewe, uone msichana umtongoze wewe, upendane na yeye, umpeleke lodging, ulipe wewe, ufanye kazi mbaya, Yesu abebe dhambi.
Ulosikia wapi?
Tumieni akili, haiwezekani. Dhambi yako unabaki nayo mwenyewe, utaenda kwa Mungu kuulizwa. Twende vitu.
Inasema maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Maana kila mtu, rudia, maana hata Kashmiri
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
kila mtu dhambi yako unabebana nayo. Hakuna Yesu. Yesu hakui gari ya county council anabeba uchafu wote, hapana. Yesu amewafundisha mtubu, muamini Mwenyezi Mungu basi, sio kwanza kumsingizia Yesu mambo ambayo hayako. Alafu mimi nimefurahi, yeye amekubali hakuna sehemu Mungu alimtuma Yesu kufa kwa ajili ya watu, hakuna hiyo andiko. Amesema ya kwamba Yesu, nimemuuliza kwa nini Yesu analia, anamwomba Mungu, machozi anatoa Yesu, anasema Baba nitoe katika hili. Akakuja akasema kwa mapenzi ya Mungu Yesu lazima akunywe kikombe cha mauti. Mimi namuuliza Mungu, je, kweli umemruhusu Yesu akunywe katika kikombe cha mauti? Mungu anasema pasta ni muongo, Yesu hajakunywa. 51:22 Isaia.
Kitabu ni cha Isaya 51.
51:22.
51.
22.
51:22.
Safi kabisa.
Ndiyo.
Hii hapa inasema hivi 22, mwalimu, inasema Bwana Bwana wako na Mungu wako
Ehe. Bwana Bwana, Bwana wako na Mungu wako
awateteaye watu wake asema hivi, tazama, tazama, nimeondoa mkononi mwako.
asema ndiyo. Tazama ewe Yesu, nimeondoa mikononi mwako.
Sijui kama anasikia.
Hata anajifanya asikia kwa Facebook.
Tazama, nimeondoa mkononi mwako
Tazama, nimeondoa mikononi mwako.
kikombe cha kulevya levya, hilo bakuli la kikombe cha hasira yangu,
Safi. Huto.
hautokinywea tena.
Mungu anamwambia huto kinywea tena hicho kikombe. Endelea.
Nami nitakitia mikononi mwao
Nami Mungu nitatia mikononi mwao wale maadui wanaotaka kukuua, ambao wanakutesa.
wakutesao, waliokuambia nafsi yako, inama tu upate kupita.
Safi. Kwa hivyo Mungu ameondoa kikombe katika mikono ya nani?
Ya Nabii Yesu.
Na Yesu aliomba akamwambia, Baba niondolee, na Mungu akamsikia akaondoa.
Sasa
Sasa hapo ni wapi hujaelewa? Akakuja niliposoma katika kitabu cha Mathayo, Yesu anawaambia mnatafuta ishara wala hamtapata ishara isipokuwa ishara ya nabii Yona. Akasema hiyo ishara sio kufa na kufufuka, bali ni siku tatu, inahesabiwa masiku tu, sio mambo ya Yesu kufa. Kwa hivyo kama sio mambo ya Yesu kufa, ishara ya nabii Yona, Yona hakufa. Yesu anamwambia ishara yangu ni kwamba nitakuwa kama nabii Yona, kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, vivyo hivyo nami nitakuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Na nikafafanua, hapa ni ardhi, huko ni mbingu, hapa katikati ndio inaitwa nchi ya Kenya. Yesu hajasema ndani ya ardhi, amesema moyo wa nchi, na moyo siku zote ni sehemu zenye uhai. Kwa hivyo Yesu anasema nitakuwa katika moyo wa nchi, maana yake yako hapa hapa duniani. Kwa nini yako hapa hapa duniani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alimsaidia. Yesu alikuwa na tabia ya kugeuka sura. Watu wakikuja kumshika amegeuka sura, anafanana na mtu mwingine. Biblia inaelezea 12:36 Yohana, usisome. Biblia imeshaelezea kwamba alikuwa anabadilika sura mbele yao. Kwa nini? Kwa sababu watu walitaka kumuua Bwana Yesu. 7:1 kitabu cha Yohana.
7:1.
Naam, ama soma 5:16. Hii aya ambayo anairudia ya kwamba hizi ni kitabu cha Ahmadia, lakini vile vile tunamjibu hii aya aliyorudia. Mwenyezi Mungu anamuuliza Isa, ni siku ya Kiyama, ni siku ya Kiyama, sio sasa hivi. Ni siku ambayo watu wamefufuliwa. Yesu anaulizwa maswali na Allah, anamuuliza Yesu, a anta qulta linnasi takhiduni wa ummiya ilahaini, wewe uliambia watu wakufanye wewe na mama yako kuwa waungu? Lakini yeye anakuja kusema ni ya sasa hivi. Hiyo ni kitu cha siku ya Kiyama, baada ya Yesu kurudi akafa kifo cha kawaida. Na nashukuru Mungu, ile Qur'ani ya kwanza ya Mashia aliposoma ilikuwa kifo cha kawaida, sio kifo cha msalaba. Akatoroka hiyo akakuja kwa ingine kwamba Yesu amekufa uhakika. Kweli siku ya Kiyama kila mtu amekufa uhakika, hakuna atakayebaki, hata mimi niko hai, lakini siku ya Kiyama mimi nimekufa ndio nikafufuliwa. Soma baba.
Inasema sikuambia lolote ila yale aliyoniamuru, ya kwamba mwabuduni Allah Mola wangu na Mola wenu.
Ndiyo. Naam. Naam, ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu. Hii ni siku ya Kiyama. Pasta, acha kudanganya watu. Qur'ani sura ya 5 Suratul Maida 116 haihusiani na mambo ya msalaba na nini. Aya ambayo inahusiana na msalaba na kusaidia kwa Qur'ani kama hujui, 457 Qur'ani inahusiana na msalaba, iko wazi.
Alafu mwalimu, kuna baadhi ya maelezo anayapenda sana, lakini hapa chini inamalizia kwa kusema kama kusadiki Nabii Isa
Hebu soma. Naam. Ndiyo. Kama wewe unaamini, hii ni Bibi Qur'ani aliyokuja nayo yeye.
amepanda mbinguni
Kama unaamini kwamba Yesu amepanda mbinguni, kama unaamini kwamba Yesu kwenda mbinguni kuna faida kwako, safi.
kuna faida yoyote, basi wampata Wakristo. Ingawa kwa hakika hata kwao kwa jambo hili
Ingawa kwa hakika hata kwao kwa jambo hili,
iliyowatia katika kufuru kubwa na hasara.
kumbe hii Msalaba imewatia Wakristo katika kufuru na nini?
Ina hasara kubwa.
Hii ni hasara mmepata 15:15 Wakorintho wa kwanza. Ni hasara kweli. Twende vitu.
Wakorintho ni wa kwanza 15:15 hii hapa inasema, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa
15. Ndio. Naam. Naam. Ndio. Safi. Ndio. Tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo.
alimfufua Kristo ambaye
Kumbe Biblia inasema hakufanyeje?
hakumfufua
Kumbe kuna watu ambao ni mashahidi wa uongo wa Mungu, wanasema Yesu amefufuliwa na Mungu. Wanakuwa mashahidi wa uongo wa nani?
wa Mungu.
Kwa sababu wanashuhudia Mungu alimfufua nani ambaye hakufanyeje?
Kristo hakumfufua.
Endelea.
Ikiwa wafu hawafufuliwi,
Ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi, hakufanyeje?
maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Hakufanyeje? Asante, endelea.
Na kama Kristo hakufufuka,
Na kama Kristo hakufufuka,
imani yenu ni bure,
bure kabisa, imani bure,
mungalimo katika dhambi zenu.
bado dhambi unayo, hakuna aliyebeba Yesu. Hii ni Biblia. Wewe Kashmiri, ukisoma hivyo tunavyosoma sisi Biblia vizuri, utajikunakuna. Si usome tu watu wapate faida. Mbona unarukaruka unaanza mambo mengine ambayo hayana msingi wowote? Qur'ani imeshaweka wazi, Biblia imeshaweka wazi, Yesu kwenda msalabani hakuna. Na ndio maana Qur'ani inasema 457 sasa 157, wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum.
4:157.
Twende vitu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio,
Na kwa ajili ya kusema kwao,
na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, bali hawakumuua
mwana safi, naam, hali Mungu anakataa, hawakumuua, ndiyo, wala Yesu hakusulubishwa,
wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa
Wale waliohitilafiana katika hakika ya kusema kwamba wamemuua Nabii Isa,
wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa,
kumbe mambo ya msalaba wako na shaka.
wako na shaka sana.
Tunaangalia kweli Biblia iko na shaka ama haina shaka? Kwa mujibu wa Biblia ambao wanasema Yesu amekufa, je, wako na shaka au hawana shaka? Mwalimu wangu, nifungulie kitabu cha Marko, Marko 15:25.
Ndiyo, ehe, ndiyo. 15:25
Angalieni shaka ambayo Qur'ani imezungumza kwamba mko katika shaka, hamna uhakika. Twende vitu.
inasema, basi ilikuwa saa
Ndiyo, basi inasema ilikuwa saa 3.
tatu nao wakamsulubisha.
Ndiyo, hii Biblia Marko anasema Yesu alisulubishwa saa 3 asubuhi. Tunamuuliza Yohana, je, ni kweli? 19:14.
19:14 hii hapa inasema hivi, nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6,
Ndiyo, ndiyo, nayo safi. Kumbe hii Yohana anasema Yesu alikuwa anasulubiwa saa ngapi?
saa 6,
Na Marko anasema Yesu anasulubiwa saa ngapi?
saa 3.
Na Qur'ani imesema wako na shaka.
Wako na shaka nalo jambo hilo.
Hiyo ndio Qur'ani imemaliza kwamba shaka ni wazi, tunaona kwamba mko na shaka nayo, hakuna uhakika wowote. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasemaje? 458.
158 safi kabisa inasema
Anza 57 hapo mwisho mwisho uende 58. Naam.
wako katika na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Wamo na hiyo shaka tumeona. Marko anasema amesulubiwa saa 3, huyu anasema hapana, ni mwongo, huyu amesulubiwa saa 6, unless kuna Yesu wawili. Na Luka ana version yake na Mathayo ako na version yake, mwingine anasema ni saa 9. Kwa hivyo wote wako shaka. Endelea.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili
Wao kabisa hawana hakika juu ya jambo hili
ya kuwa kweli wamemuua Nabii Isa,
ya kwamba ni kweli wamemuua Nabii Isa,
isipokuwa wanafuata dhanna tu.
isipokuwa wanafuata tu mafikiria ya watu, dhana tu. Endelea. Na kwa yakini ndiyo hawakumuua.
Na kwa yakini hawakumuua.
Biblia imeshamaliza.
32 Kumbukumbu la Torati baba 29.
Kumbukumbu la Torati 32:29 hii hapa inasema laiti
Ndio. 29. Ndio. 32:39. Ndio.
32:39, fahamuni sasa ya kuwa mimi, naam mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Fahamuni sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye Mungu. Anakuambia hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye.
Naua mimi, naua mimi,
Rudia. Kumbe Mungu ndio anafanya nini?
anaua yeye ni Mwenyezi Mungu.
Anayeua ni nani? Ambaye ni Biblia inasema, Mungu anasema mimi naua. Nataka tu andiko moja, Biblia iseme mimi nimemuua Yesu msalabani. Mungu mwenyewe ndio afanye hiyo kazi, kwa sababu anasema yeye ndo anaua. Kwa hiyo tuletewe andiko inayosema kwamba Mungu alimuua Yesu. Kama hakuna, na kupunguzia makali, isikuwe ngumu sana, tupate andiko moja, Yesu, Mungu anamwambia Yesu, enda ufe kwa ajili ya watu. Kama hakuna, tupate hata ya tatu, Yesu anasema jamani, nimekuja duniani nife kwa ajili ya dhambi za watu. Biblia inasema Yesu mwenyewe ako na dhambi, vipi akufe kwa ajili ya dhambi za watu? Yake nani atabeba wakati anabeba ya wengine? Biblia inasema Yesu ana dhambi. Sasa kama ana dhambi, yake ilibebwa na nani ili yeye akuja abebe ya kwenu? Imekwisha. Aya, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya, mada imeisha. Sasa ni wakati wa maswali. Naam. Walioanza walikuwa ni Wakristo, na sasa maswali Waislamu ndio wanaanza kuuliza. Muislamu yeyote mwenye swali kwa mada ya leo, je, Yesu kafa kwa ajili ya hawa ndugu zetu wa Kristo? Ndio ilikuwa mada iko hapa, kama umesikiliza vizuri. Kwa hiyo tunaomba Muislamu aje aulize swali, kujibu, kuuliza dakika 2, kujibu dakika 5. Haya, mwanangu vipi? Wewe unajitayarisha hivyo au?
Nipo sana nikujaja.
Yaani uulize au? Muislamu gani yako na swali kuhusu kifo cha Yesu? Na mchungaji alisema akipewa andiko atasilimu. Amepewa maandiko kibao, naona bado amekaa kwa kiti. Nani ako na swali katika Waislamu? Kama hakuna, tunampa mwalimu aulize.
Haya, maswali hapa yako mengi, tayari nimeshampatia tatu, lakini hiyo atajibu kwa muda wake wa nyongeza. Mimi hapa nimekuja kuuliza swali tu. 8:44 kitabu cha Yohana.
Kitabu ni cha Yohana 8:44, mwalimu.
44. Ndiyo.
Hii hapa inasema, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Naam. Yesu anasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Ni Yesu anasema, sio Muislamu amesema, ni Yesu. Endelea.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Na tamaa za baba zenu ndizo mpendazo kuzitenda. Endelea.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Na tunaambiwa huyu Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo. Tulia. Yesu sio muongo na Biblia sio uongo. Wamesema ukweli kwamba muuaji tangia mwanzo ni Ibilisi. 2:13 Tito.
Tito 2:13.
Ndio.
Tito 2:13.
Naam.
Safi kabisa hii hapa. Inasema 2:13.
Naam. Tukilitumainia muda baba.
Haya, 2:13.
Eh,
Tito.
sawa sawa.
Tukilitumainia tumaini lenye baraka.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na ufunuo wa
Asante.
Niweke tu hiyo.
Yesu Kristo Mungu mkuu.
Sawa.
Soma vizuri.
Chukua yote.
Tulia usome.
Haya, Tito 2:13 inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na
Hiyo yeye ataongea tu. Yeye ataongea tu.
Safi.
Sawa sawa.
mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo
Safi.
Sawa sawa.
Mungu mkuu
Na
Niko sawa.
na Mwokozi wetu.
tunaambiwa Mungu ni mmoja.
Usikae sana.
Na Biblia inasema huyo Mungu mkuu ni Yesu.
Usikae sana. Sawa.
Na Yesu anasema muuaji ni Ibilisi. Swali yangu ni je, Mungu mkuu Yesu aliuliwa na Ibilisi au Yesu alitudanganya akisema kwamba Ibilisi ni muuaji?
Sawa.
Salamu alaykum.
Sawa. Yohana 10 anzia 17.
Kitabu ni cha
Hakuna cha swali hapa. 10:17. Soma haraka mwanangu.
10:17.
Yaani nafikiri ameuliza swali kubwa sana.
10:17.
Soma.
Inasema ndiposa Baba anipenda, kwa sababu ninautoa uhai wangu ili niutoe tena.
Ndiposa kwa sababu gani? Kisha endelea.
Hakuna mtu aniondoleaye, hakuna mtu,
Hakuna nani wala shetani hawezi ondoa wewe wa nani? Waona huyu. Endelea.
bali mimi nautoa mwenyewe.
Yesu anautoa mwenyewe
Nami nina uweza wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa tena.
agizo nini? Naam.
Agizo hilo nalilopokea kwa Baba.
Nini? Sasa bwana nafikiri shetani alimu. Mfano wapenda jambo rahisi tu. Hata hao mashehe wanakaa hapa, unajua huyu anahuzunika kile uliongea, maana ulikufuru. Huyu hata asipouawa atakufa ama atakufa? Utakufa tu. Lakini mtu akikuua haitakuwa lawama kwake, maana anaingilia mpango wa Mungu. Kwa sababu gani? Qur'ani inasema hakuna nafsi inaweza kufa bila amri ya Mwenyezi Mungu. Ni Mwenyezi Mungu anakubali, shetani hawezi. Tena ameuliza swali la maana sana. Rudia 8, rudia 10:17. Huyo shehe asikie vizuri.
10:17.
Rudia. Ati Yesu akauawa na shetani. Soma.
Ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu
Kwa sababu gani? Yesu anatoa uhai wake mwenyewe tena achukue.
ili niutoe tena. Hakuna mtu aniondoleaye.
Yaani hata shetani hata hakuna mtu anaweza ondoa, kwa sababu katika Yohana 5:25 Yesu anasema mimi ndimi ufufuo na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Andolewe na nani? Ovyo. Maliza.
Inazidi na kusema nami nina uwezo wa kuutoa, nina uwezo wa kuutoa tena.
Safi. Naam.
Agizo hilo nalipokea kwa Baba yangu.
Nini? Yesu mwenyewe hakuna uwezo wa kufanya, ila kuna Mungu mmoja akifa hawezi fufuka. Na wadhihirishia 8:24 kitabu cha Qur'an. Kama Mungu Yesu yeye alikufa akafufuka. Kuna Mungu mwingine hapa sijui anauawa na nani. Yeye akifa hafufuki. Soma 8:24. Yaani hata ukienda popote na kufuata hapo hapo. Soma.
24 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Inasemaje? Safi.
Enyi mlioamini, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake anapokuitieni katika yale yatakayokupeni uhai wa duniani na akhera.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Fuateni amri zake mwenyewe Mwenyezi Mungu na makatazo yake.
Na endelea.
Najueni ya kuwa
Najuani ya kwamba Waislamu, sikiza wewe shehe, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaingia kati ya mtu na moyo wa huyo mtu, kisha Mungu anakufa.
Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu na moyo wake mara akafa.
Anakufukaka wapi? Ona hawa.
Astaghfirullah.
Yaani haiwezekani. Na kama akisha, wapendwa, naomba munisikilize vizuri. Kama si Mungu, maana wanapinda ulimi, wanasema Mungu akiingia kati ya mtu na moyo wake, huyo mtu ndiye anakufa, si Mungu. Swali laja, Mungu wa Waislamu akiingia ndani yako unakufa. Mungu wa Wakristo akiingia ndani yako unakuwa uzima, kisha unakuwa nao tele. Chagua Mungu unataka. Ni yule anakaa sumu akiingia ndani yako unaenda, ama ni kile Waislamu yeye wajanja kweli. Kisha huyu mwalimu Yariki akasema hivi aliposoma katika alirudia Mathayo 16:21, Yesu aliita Petero shetani. Akasema Petero ni nani? Mkristo. Kwa hivyo Mkristo ndiye aliitwa nani? Na juzi akitufundisha alisema wanafunzi wa Yesu walikuwa Waislamu. Tukuelewe vipi wewe? Unajielewa au? Ndio unaona watu wanacheka maana uliwadanganya. Waislamu na uongo ni kitu moja, huwezi tenganisha. Alisahau huyu. Alafu akaja akachakajua Isaya 51:22. Sikia vile Waislamu wanasoma Biblia kikorani Korani. Soma nishuke ile ya mwisho.
Isaia
51:22.
51:22. Haya safi.
Ndio.
Bwana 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 wako na Mungu wako awateteaye watu wake Asema hivi: tazama, nimeondoa mkononi mwako kikombe cha kulevya levya.
Naam. Safi. Asemaje? Hey. Sasa hii kikombe cha kulevya ndio Yesu alipewa. Maana kikombe, huyu mjanja na muongo alisema kikombe Yesu alipewa ni cha mauti, hiki ni cha kulevya. Hii ni vikombe moja. Yaani walimu, natetea walimu waongezewe mshahara kama wanakuanga na wanafunzi aina hii kwa klasi.
Yaani nimekuachia hii karatasi hapa ndio usitoe andiko ambayo sijatoa. Utoe kile ambacho umeulizwa. Mimi jamani, nimeuliza swali ndogo sana na majibu yake sikilizeni, ili mjue nyinyi Wakristo mnachezewa. Mimi nimeuliza hivi, Yesu anasema muuaji tangia mwanzo ni Ibilisi, na Biblia Tito 2:13 inasema Mungu mkuu ni Yesu. Hapa kuna muuaji Ibilisi na kuna Mungu mkuu Yesu. Nikauliza, kama unaamini Yesu kafa na muuaji ni Ibilisi, je, Mungu mkuu ameuliwa na Ibilisi? Majibu aliyonipatia, amekuja akasema Yesu Mungu amempatia uwezo wa kutoa nafsi yake na kutoa tena. Kwa lugha fupi ambayo tutaweza kuelewana, anatuambia Yesu amejiua. Kwa maana yake anatuambia Yesu ametoa nafsi yake na ana uwezo wa kuitoa tena. Maana yake anaweza akaiondoa na anaweza akarudisha. Kwa hivyo Yesu amecommit suicide in simple terms. Mimi nataka nimsomee andiko moja alafu niende kwa Qur'ani pale anaposema Mwenyezi Mungu anaingia baina ya mtu na nafsi yake. Nikufundishe kwa sababu wewe bado mtoto mdogo, mwili tu ndio kubwa. Umeona eh? Mwalimu wangu, twende katika kitabu cha Ufunuo Yohana 13:8.
Ndiyo. Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana 13:8.
Ndiyo.
Ninayo hii hapa,
Yaani kufa kwa Yesu iko njia mingi, mpaka kuna Yesu mwingine alijichinja. Wewe uniambie huyo aliyejichinja naye vipi? Kichwa yake mlipata ama alikata akatupa? Twende vitu.
inasema na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo
Safi. Ndiyo. Safi. Cha mwana kondoo ambaye ni Bwana Yesu.
aliyechinjwa,
Kumbe kuna Yesu aliyefanya nini?
aliyechinjwa,
Kumbe kuna Yesu aliyefanya nini? Na kumbe kuna Yesu mwingine anajitoa nafsi yake mwenyewe.
aliyechinjwa
Na kuna mwingine Yesu mwingine alisulubiwa.
mwenyewe, alisulubiwa.
Gani ya ukweli?
Hao ni watatu.
Ndio maana Qur'ani inasema wako na shaka. 8:24 Qur'ani.
8:24 Qur'anul Karim
Yaani leo tunaichezea Ukristo kama draft. Yaani hata pastor hawezi kuitetea kwa sababu huwezi kutetea. Utateteaje kitu ambacho hakuna? 8:24.
ninayo, inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, enyi mlioamini muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake anapokuitieni katika yale yatakayokupeni uhai mzuri wa duniani na akhera.
Ndio. Ndio. Enyi mlioamini. Safi. Ndio. Safi.
Fuateni amri zake na makatazo yake.
Ndio. Ndio.
Najueni ya kuwa
Sikilizeni, najueni ya kwamba
Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu
Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu.
na moyo wake,
Yaani Mungu anakuja kati ya wewe na moyo wako, anaseparate wewe na moyo wako. Mara yule mtu akiseparatiwa moyo wake, mara
mara mtu huyo anakufa.
basi yule mtu anakufa. Lakini yeye anabadilisha, anasema mara Mungu anakufa. Mungu wa Qur'ani sio kama nyinyi bwana, wa kuchinjwa, wa kuwekwa kwa msalaba, wa kupigwa kofi, wa kujiua. Hatuna Mungu feki kama huyo. Mungu ambaye anauliwa na Ibilisi.
Tatizo shule, tatizo shule.
Hatuna Mungu kama huyo sisi. Usikuje, unajua ukitaka kujua mtu muongo, ukimwona mwizi akipita hapa anatoroka, hata yeye ataambia watu mwizi mwizi, ili watu wasimshike. Hata kwa sababu yeye amekubali Mungu wake amekufa, anatafuta hata Mungu wetu akufe. Inna lillahi.
Wa inna ilayhi rajiun.
Tafuta sehemu nyingine ya kujificha, huwezi kujificha katika uwanja huu. Hiyo imekwisha. 52 51:22 Isaya. Angalieni hii andiko, na yeye anasema kwamba oh, hii kikombe cha kulevya levya nataka tumalize. Niliacha hiyo andiko makusudi kwa sababu nilijua atakuja, alafu nimalize uone kama sio Yesu. Ukae hapo unajishika ndevu naona.
Aya, inasema Bwana, yani Bwana wako na Mungu wako awatetea watu wake, asema hivi: tazama, nimeondoa mkononi mwako kikombe cha kulevya levya, hilo bakuli la kikombe cha hasira yangu.
Bwana awateteaye asema, ehe, tazama, ndiyo safi. Na wasomi wote wa Biblia wanasema injili ziko nne: Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Kama kuna injili ya tano ni Isaya. Maana yake ni kitabu kitukufu sana kwa Wakristo, wanajua. Mimi sisemi sana. Endelea. Anasema huyu sio Yesu. Endelea tusikie kama sio Yesu. Twende vitu.
Kikombe cha hasira yangu hautakinywea tena,
Ndiyo. Mungu anamwambia hutokinywea tena. Endelea.
nami nitakitia mkononi mwao wakutesao, waliokuambia nafsi yako.
Nami. Endelea.